Kwa jina anaitwa Ismail Saidi Chande, ndio mkurugenzi wa Sahl Investment Company Limited iliyosajiliwa kisheria kwa kufuata kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikijishughulisha na mambo ya real estate kama tulivyoelezea mwanzo, lakini pia real estate hiyo imeweza kuzalisha mambo ya printing. Kwa hiyo mwaka 2020 mwanzoni mwa mwaka niliona kwa kujitanua zaidi nianzishe kitengo kingine cha kampuni cha printing. Kwa hiyo nimeanzisha kitengo hicho cha printing. Kwa hiyo na sasa nimenunua mitambo na baadhi ya mashine zipo tayari, lakini mashine zingine tunataraji zije. Tunataka kuendeleza hii printing. Na tumeanzisha printing kwa sababu kwanza tuliona Dodoma ni mji ambao unaanza kuchipua sasa na ndio unaanza kukua. Kwa hiyo tukaona tuwai baadhi ya fursa ambazo tuliziona zina faida. Kwa hiyo tukaona tuanzishe mambo ya printing. Na kwenye printing nadhani ndugu mwandishi wa habari utajaribu kuangalia pale nje, utachukua picha mzima vitu ambavyo tunavyofanya. Mimi si mtaalamu sana wa mambo ya printing na wala si mtaalamu sana wa mambo ya real estate. Vyote hivi ni kuthubutu, bali kote huko nimeajiri wasomi, wataalamu wenye uwezo wa kazi hiyo. Kwa mfano kwenye printing nimemwajiri ndugu Mohamed, yeye ni engineer wa mambo ya printing. Kwa hiyo ni mtaalamu sana na ni mjuzi sana, na anasimamia ofisi na anasimamia wafanyakazi, na kwa ujumla mambo yanakwenda vizuri na tunapata riziki. Na tunashukuru kipindi cha kampeni, kwa sababu tulifungua karibu na kampeni. Kipindi cha kampeni tulipata kazi kidogo, tunamshukuru Mungu, si haba. Kwa hiyo na sasa tunaendelea kupata kazi na kiukweli tunakwenda vizuri, na tunatamani tu kuwaambia watu au wasikilizaji wajue kwamba biashara zetu hasa katika upande wa printing, bei zetu tumeziweka kidogo kuwa chini ili kucompete na watu wengine, sio kutaka kuwaangusha, hapana. Biashara ni ushindani, kuingia katika soko tu. Kwa hiyo bei zetu zimeshuka na tumejitahidi kusimama vile ili tuweze kupata wateja. Kwa kuwa tumeshusha bei, basi hata wateja kidogo wanaendelea kuja, bali tuko na baadhi ya mitambo bado haijaja. Hii inatupa changamoto na ukata wa pesa, lakini tunataraji mpaka 2021 basi mitambo mingine itakuwa imekuja. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilika kwenye vitu vyombo vingi ambavyo tunavihitaji. Kwa sasa tunaweza kuprint mabango makubwa ambayo yanatundikwa barabarani kwa bei nafuu kabisa. Tunaweza kutengeneza 3D ambazo zinawekwa barabarani, unaweza kuzifanya hizo. Kwa mfano kama maandishi ya pale ya CCM huwa yanawaka waka wakati wa usiku, tunaweza kuyatengeneza kama yale pale makao makuu, tunakata tunatengeneza. Lakini pia tunaweza kutengeneza ma t-shirt, tunaweza kutengeneza kofia, tunaweza tukaprint pia vikombe, tunatengeneza bana na vitu vinginevyo vyote tunaweza kuvifanya, na mashine hizo zipo na ziko tayari, na mafundi tunao tena wazoefu, na tuna mafundi pia wa kuchomelea, kwa sababu hizi kazi zinahitaji kuchomelea. Tuna uwezo wa kutengeneza mabango ya kuchomelea moja kwa moja na watu wakachomelea, kuchomelea tunao. Kwa hiyo kwenye sekta hii kiukweli tumejipanga, kwa sababu nina mafundi wa kutosha waliobobea na waliosomea hiyo fani. Mimi sijasomea hivyo vitu, lakini nimeajiri watu ambao wao wamesomea hivyo vitu. Kwa hiyo wanatusimamia kazi zetu hizi.
Okay. Sasa matarajio yako kwenye biashara ni nini?
Mimi katika matarajio yangu kwenye biashara nina matarajio ya vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza, kujikwamua mimi mwenyewe kiuchumi, kujiweka katika uchumi ambao unakwendana na kijana au unaendana na kijana, unaendana na nguvu yake, kujikwamua kiuchumi, kujiajiri mimi mwenyewe. Hii ndio matarajio yangu ya kwanza kabisa na ndio ninachotamani. Hata ninapojitahidi kumuomba Mungu, kulia naye, kumbembeleza, niweze tu kujikwamua, nikae vizuri kiuchumi, nisiwe mtu ombaomba, mwizi, tapeli, sitaki kuwa huko. Lakini kitu cha pili, natarajia kuwaajiri wenzangu, vijana wenzangu. Kama sasa hivi tumeajiri vijana tunao kama 7 au 8. Hii ni faida kwangu kuwa na mimi kama kijana kuwaajiri vijana wenzangu na nikawa nawalipa salary zao kila mwezi na posho zao za kawaida na mambo yakaenda vizuri bila migogoro. Ni jambo nashukuru sana. Kwa hiyo nimeajiri vijana wenzangu kadhaa.
Lakini matarajio yangu, kitu cha tatu ambacho nimepanga kukifanya kichwani ni kuiweka katika familia yangu, kuweza kuisomesha, kuivisha, lakini pia kuifundisha familia yangu biashara, hasa watoto wangu kuwafundisha biashara na kuwaonesha ni kitu muhimu sana kujiajiri wao mwenyewe. Wao najitahidi kuwasomesha kadri watakavyosoma, natamani sana wajifunze wao kufanya kazi. Kwa hiyo haya ni sehemu ya matarajio yangu.
Okay. Kwa mfano nyie watu wa sekta binafsi mnataka serikali iwasaidie nini zaidi?
Ndio. Mimi ninachotamani sana kwa serikali upande wa sisi sekta binafsi, kwanza jambo la kwanza kabisa kabisa, serikali isiwe inatutisha sana. Yaani isiwe inatutisha kwa sababu wanasiasa wanapokuwa kwenye siasa, basi wanakuwa na maongezi, wanakuwa na maneno, wanakuwa na vitu vya ukakasi kiasi kwamba mfanyabiashara Mtanzania ambaye kazaliwa katika nchi yake anaogopa maneno ya wanasiasa, yanakuwa makali sana wakati mwingine. Kwa hiyo serikali ijitahidi kutotutisha sana na kutotuogopesha, bali serikali iwe inachukua nafasi kubwa sana kutusapoti, hata kutuitisha vikao, kutuweka, afu kutusemesha maneno mazuri mepesi ambayo yanaweza kutekelezeka, kutupa elimu na vitu vinginevyo. Kwa hiyo serikali natamani sana iwe pamoja sana na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kwa asilimia kubwa sana. Kwa upande mwingine kutupatia mikopo, yaani tusipate tabu. Kwa mfano ukishamwona mtu ameshafungua kampuni tayari, anayo kampuni yake, umemkagua, umehakiki ni Mtanzania, kazaliwa Tanzania, kakulia Tanzania na yupo Tanzania na biashara hiyo kafungua Tanzania, lazima tufahamu kwamba huyu ni mzalendo wa kweli na pesa zake haweki nje ya Tanzania, aweka ndani ya Tanzania, ni mzalendo wa kweli. Kwa hiyo serikali ikishatuhakiki vile, ikishaona vile, basi inatufuata tu, tumwa tu. Mawaziri wasio wavivu kutufuata sisi vijana wao, wanatujia au viongozi wengine wanatujia, wanatutembelea, wanatuita, aisi bwana, kwako umekwama nini? Wanatukopesha pesa, kwa sababu sisi rahisi sana kukopesheka na ni rahisi sisi kulipa. Tukasalimika na mikopo ya mabenki. Benki mariba yao makubwa, muda mwingine yanatuchosha sana na yanatuumiza sana. Lakini fursa za kufanya biashara ni nyingi, kwa serikali iweze kutukopesha sisi hasa wenye makampuni tayari au wenye ofisi tayari ambao tuko nazo.